Haleluya! Salimia mtu, mwambie karibu kwa ibada. Yesu anakupenda. Haleluya! Simama kwa miguu yako wakati naenda kushukuru kwa ajili ya neno ama mahubiri ambayo tutakuwa nayo usiku wa leo. Baba, asante kwa vipindi vyote. Yesu, umetenda kwa ajili ya maisha yetu sote. Umetumia watumishi wako tangu mwanzo hata imefika masaa na mimi nimesimama mbele yao. Baba, naomba utukufu wako, naomba utakaso wako nitakapokuwa ninanena nao. Wacha nisinene ya kwangu, bali unijaze na Roho wako, nikanene unachohitaji. Nitumie kama chombo chako, waweke huru wanao. Roho za usingizi na kulala ninakemea na kukataa katika. Tunafunga anga zote za ibilisi, anga za mashetani, mapepo, waganga na wachawi, tunasambaratisha katika. Baba, tawala, tawala mahali hapa, tawala kila jambo, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali pasawa. Baba, nimetambua unanipenda. Yesu, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. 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 Haleluya. Amen. Wapendwa, Yesu awabariki nyote. Hii kesha ina baraka. Hii kesha ina nguvu. Haleluya. Wewe uliyefika, hakika haukufanya kazi ya bure. Haleluya. Tayari ushabarikiwa na tunaendelea mbele na utabarikiwa zaidi na zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamepita, mambo yamezungumzwa ni mazito. Haleluya. Ndugu Mwambui amesoma kitabu Luka 22:31 anaposema ya kwamba Petro anaambiwa, wewe najua shetani anakutafuta na anawatafuta nyote, lakini wewe ukiongoka waimarishe na ndugu zako. Petro baadaye katika Yohana nafikiri 1:18 inasema kanisa lilijengwa juu ya nani? Petro. Haleluya. Na Petro ndiye mwamba, na wewe ndiyo hilo kanisa ambalo lilijengwa. Haleluya. Wewe ndiyo Petro wa leo. Simama imara. Mateso yapo, majaribu yapo. Hakika ujumbe umekuwa mzuri tangu mhubiri wa kwanza mpaka sasa hivi ninasonga na ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesafiri nikiwa kwetu nyumbani, mama yangu amewasalimia, mmezichukua hizo salamu, amewasalimia katika jina la Yesu. Siku moja atarudi tena mahali hapa. Haleluya. Siku moja atatutembelea. Masaa haya ya usiku singependa mtu alale, si ni sawa? Ukiona mtu analala muamshe ama uchukue kodi. Haleluya. Kwa nini nasema watu wasilale? Wanasayansi walichunguza wakaona ya kwamba mtu akiwa amelala huwa yuko free, vitu vyote vimelala, si sawa?
Wanasayansi walisema namna hiyo, ukilala tu vitu vyote viko free, hakuna gea, hakuna kuzuia. Haleluya! Na ndio maana unaona mtu akilala anaweza kutoka nyute, si sawa? Maana hana gea tena, hana breki. Haleluya! Unakuta mtu amelala, mate inateremka kwa sababu akili yote imelala. Haleluya! Unaweza kuona mtu mzima kabisa, mfano wa Kioko, mfano jamani, mfano wa Kioko, anajikojolea wakati mfano bwana, mfano ni mifano hii, yani mfano, yani amelala, unaona mikojo inatoka yenye, kwa sababu akili imelala, akili haina tena mahesabu, ni sawa na kifo. Haleluya! Kwa hivyo leo wewe ukilala hapa, ukikosa break alafu ushute, utatuletea shida hapa. Haleluya, si sawa? Maana chochote kinaweza tende. Sasa mtu mzima upige mashuzi hapa, zitakuwa sasa tuletea aibu hapa kwa sababu ya usingizi. Haleluya! Kwa hivyo usilale, tunaenda vizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja kabla sijaenda nyumbani, nilikuwa na desturi ya masaa ya thenashara, naingia kule kwangu nyumbani, ninafungua jokofu yangu, nachukua kinywaji baridi, ninaketi kwenye sebule nikipigwa na kiyoyozi, huku nikiwa natazama runinga yangu. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa? Nikiwa nimeketi natazama runinga yangu, si ni sawa? Basi haya ndiyo maisha yaliyo wapi? Huko mbinguni. Haleluya. Nilizungumza hivi huko bara, mkalimani wangu akaenda kuketi direct, maana hakuelewa hata kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua lugha na misamiati kama hii, nenda bara. Ukirudi, kama vile nimeenda nimerudi, si mnasikia misamiati? Nenda kwenu, ukirudi utakuja na misamiati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo tunayatafuta katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku mwema. Ujumbe wangu leo ni kwamba Yesu ndiye anayetubebea mizigo. Twaenda tu pale pale tumetoka, si ni sawa? Anayebeba mizigo yako, anayebeba dhambi zako, anayekuongoza, anayekuambia njia ni hii, ni nani? Ni Yesu Kristo. Yeye ndiye anabeba mizigo yetu. Haleluya. Tukiwa hapa duniani, wapendwa, hauwezi kuona mtu anatumia mwamvuli wakati mvua imeisha, si ni sawa? Mwamvuli inatumiwa wakati mvua inanyesha. Tukiwa hapa duniani tumefunikwa na mwamvuli wa Kristo. Hiyo ndiyo imetufunika, si ni sawa? Lakini tukipita vizuri tuingie uzima, si hatuhitaji tena mwamvuli, maana tutakuwa naye Kristo mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo unapotembea na uokovu ukiwa hapa duniani, kubali kufunikwa na nani? Na Yesu Kristo. Abebe mizigo yako, akushauri utembee vizuri mpaka wakati utakapoingia katika uzima wa milele. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, ujumbe unakuja wa kubebewa mizigo. Haleluya. Zungumza na mwenzako, mwambie ujumbe uko njiani, tunaenda kubeba mizigo. Haleluya. Alafu tunampatia Kristo aende nayo. Haleluya. Tubaki tukiwa huru. Haleluya. Heri wa mtumainio Bwana, tumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata 55 mstari wa 22, tuanze na hapo. Wapendwa, hakuna uzuri unaopita wa kumpenda Yesu, na ukimpenda Yesu utapumzishwa mizigo. Wasomaji wangu, tuwe haraka kidogo. Zaburi 55:22.
Kitabu ni Zaburi 55:22 nasema, Umtwike Bwana mizigo wako,
Ndiyo. Umtwike Bwana mizigo yako,
naye atakutegemeza,
naye atakutegemeza.
Hatamwacha mwenye haki,
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
aondoshwe milele,
Haleluya, Hapa kuna maswali tunapaswa kujiuliza.
Amina.
Umtwike Bwana mizigo yako, naye Bwana hatamwacha mwenye haki milele. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule anayetenda mapenzi ya Bwana, anayetenda mapenzi ya Baba. Haleluya! Hapa ndipo unakuta kuna watu wana mizigo yao kwa sababu hawataki kutenda vile Baba anataka, ndiyo mizigo yao ibebwe. Haleluya! Na wengi tuko katika makusanyiko tumebeba mizigo yetu wenyewe. Kwa sababu gani? Utakapotenda mapenzi ya Bwana, Bwana atabeba mizigo yako automatic. Haleluya! Hautakuwa na magonjwa, hautalala njaa, hautakuwa na masikitiko, hautakuwa na mawazo na hautaumizwa roho, kwa sababu Bwana amebeba nini? Mizigo yako. Na ndiyo Bwana abebe mizigo yako, lazima huwe mtenda nini? Mtenda haki, mwenye haki wa Bwana. Daudi anasema katika Zaburi 37 mstari wa 25, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona, sijaona, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuombaomba. Haleluya! Wapendwa, tunapotembea vizuri katika haki ya Yesu Kristo, hakika mizigo itabebwa. Mizigo ya magonjwa, hautakuwa mgonjwa kiholela, hautakuwa na matatizo ya ndoa, matatizo ya nini. Wewe unaweza kuwa kwa watu wote, kama wakati wa korona, watu walishikwa na korona wote. Sisi tunaendelea na ibada hapa, maana Bwana amebeba mizigo yetu. Tulikuwa tunafanya ibada hapa, tulikuwa tunafanya ibada hapa wakati wa korona, na watu wanakufa, tunawaona kwa TV, lakini kwa vile tunamtumikia Baba, ametuwekea ulinzi, ametufunika. Nataka nikupe siri moja tu. Kumtumikia Yesu sio kuonyesha watu kwamba wewe ni mtumishi. Kumtumikia Yesu ni utumike hata kama watu hawakuoni, hata kama watu hawakusifu, lakini wewe jua unatenda haki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Wapendwa, kuomba na kufunga na kumtafuta Yesu inasaidia. Nimekwenda kwetu nyumbani, nimehubiri kwa makanisa mangapi? Kila wiki. Haleluya. Na zote nimehubiri, nimepata kibali. Haleluya. Alafu wakati nahubiri kule kwetu, mapastors na wakubwa wote wako wapi? Hapo mbele. Wako kama watu 20. Sasa wakati nahubiri, nikiangalia hawa wengine ambao ni wachungaji, ni mareverend na mabishop, kila mmoja ana kalamu na kitabu. Hiyo inatosha kuniambia kwamba ujumbe unapenya. Haleluya. Kila mtu anaandika. Haleluya. Hata haina haja uulize mtu, unaona kila mtu yuko busy na kalamu yake. Wacheke kidogo, waandike kidogo, alafu baadaye wapumzike. Haleluya. Hiyo ni ishara ya kwamba injili inapita na wewe ni mwenye haki. Mungu akikutakasa, hakuna mwanadamu atazuia kibali chako kufika popote. Haleluya.
Maana unatembea na haki ya Bwana. Lakini sisi watumishi wapendwa, kuna makunyanzi, kuna mambo madogo madogo yako ndani mwetu, kuna vita vidogo vidogo, kuna chuki ndogo ndogo ndani yetu. Umebeba wewe, kwa nini usimpe Yesu akubebee? Anasema umtwike nini? Mzigo wako. Mpatie Yesu hayo malalamiko, weka kwake, na utaona ukipumzika roho na ukimtumikia Yesu vizuri. Haleluya. Nilipokuwa huko kwetu, nimetumika hayo makanisa matatu. Ikafika katikati, kabla niende kwa kanisa la mwisho, nikafikiria niingie maombi na nijitakase zaidi, maana nilikuwa naenda kuonana na Sheikh. Haleluya. Kwa kina huyu mke wangu, ukoo wao wa nyuma nyuma huko, kuna watu wa kwao ni Waislamu huko nyuma, familia yao. Sasa siku nyingi nasikia kuna Sheikh Odhiambo, kidevu kirefu kama hivi, Sheikh Odhiambo. Nikasema huyu Sheikh Odhiambo, huyu lazima nione, lazima tuonane na Sheikh Odhiambo. Haleluya. Sheikh Odhiambo ndio msikiti wa pekee ulio kwetu, lakini ni wa ukoo wa kina huyu mke wangu wa mbali. Lakini sasa kwa vile ni familia, nikasema nataka kwenda kuonana na Sheikh Odhiambo. Haleluya. Nikaingia maombi wapendwa, nikafunga, nikaomba. Haleluya. Nikamwambia Yesu nitakase, naenda kuonana na Sheikh. Nilipotoka kwa hayo maombi, natembea hivi, unasikia ardhi inatetemeka mpendwa. Yaani nimejazwa na upako. Niko na jajibu. Haleluya. Na nikaenda mpaka nikafika, nikaona msikiti ndio huo huko kweli. Nikakosea, nikaingia kwa boma lingine, kumbe ni sheki mdogo huyo. Kamsalimia, akaniambia mzee yuko huko juu. Nikapanda huko kwa sheki. Haleluya. Nilipofika, nikafika kwa sheki, nikampa mkono, akashika mkono, nikasikia umetetemeka na ardhi imetingisika. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe, akasema amen. Nikajua haleluya, sheki leo ataongea. Haleluya. Yani hiyo ukiingia kwa hiyo boma, watoto wote wamevalishwa mahijabu sijui nini, asalamu alaikum zimejaa. Tulikaa na sheki tukapiga story mpaka nikaondoka, nikajua Yesu ametawala. Haleluya. Yesu amenibeba. Haleluya. Wapendwa, kumbe hawa ndugu zetu Waislamu ni watu wangwana sana, ni vile hawajui ukweli wa mambo tu, si ndio? Lakini kuongea ni watu wangwana. Nakutana na Sheikh Odhiambo, kidevu cheupe kama mbuzi kimefika huko. Namsalimia Sheikh, nikasikia ametetemeka, tukaongea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndizo nguvu za Kristo. Wakati umejitakasa, wakati umempa Yesu mizigo yako abebe, sasa unabaki mtakatifu. Na hata ukisalimiana na mtu mbaya, atabadilishwa fikira zake, na wewe utachukua mamlaka mahali pale. Haleluya. Wapendwa, si rahisi kutembea katika haya makanisa. Kuna makanisa mengine yana misingi yao. Kabla nitoke hapa Mombasa, kuna ndugu yangu ambaye anaitwa George Otieno. Yeye tukiwa vijana aliniambia, mimi afadhali niende kwa shetani. Shetani naye anahitaji watu. Lakini nilipoondoka hapa nikienda nyumbani, alikuwa amenipigia simu akaniambia, brother, njoo, ninakualika uje. Nikaenda asubuhi. Ni wale watu ambao ni kama Legion Maria, kwa sababu wana tabia kama hizo, roho zile kanisa, si unajua zile ngoma kwa sana. Haleluya. Nikaingia pale saa 3, nikachukua kama kawaida yangu, napenda Sunday school, napenda vijana Sunday school, wakawa wako kando, nikapewa vijana kwanza, nikawafundisha. Haleluya. Alafu nikaingia kwa main service. Nilipofika kwa main service, nakwambia wale jamaa wanakula ngoma wapendwa. Niliingia hapo ndani saa 6, ngoma ilipigwa 3 hours. Mke wangu aliona video hiyo, niko hapa tu.
3 hours ninakula nao ngoma. Si ukienda Rome na wewe uwe kama Mrumi. Usikae kama mbeu ujielewe. Mimi nami niko hapa tu. 3 hours nilienda nao. Haleluya. Tulikula ngoma. Nikapewa nafasi saa 10 naelekea nikahubiri. Haleluya. Nami nikaenda na kiasi tu saa 10:30 nikawaacha wakaenda nyumbani. Lakini ujumbe ukawa umefi. Haleluya. Ndio mimi huwaambia tunapotembea katika haya makusanyiko, tafadhali jitahidi uwe umebebwa katika maombi. Si ni sawa? Ukitaka kutembelea mahali, bebwa kwa maombi. Mimi nilipoalikwa tu niliweka intercessor, hata nikiondoka nilikuwa nimewaambia mimi naenda vitani. Kwa hivyo msiniache, nibebeni kwa maombi. Na nilipofika kule na mimi mwenyewe pia nikafunga na nikaomba na nikafaulu kwenda kwa hizo kanisa na nikarudi. Lakini nakwambia wewe leo watu wana misingi yao. Haleluya. Kubali kuwa mtakatifu ili Yesu abebe mizigo yako, alafu utakuwa na kibali na utakaso popote unapoenda na utatumika. Haleluya. Mke wangu alikuwa ananiambia story kwamba hizo kanisa anazijua, waliendaenda huko zamani, zina misingi yao. Lakini mimi nilipofika pale sikutaka kujua hayo yao. Mimi nilitaka kupeana ujumbe wangu. Haleluya. Nao ujumbe ukafika. Leo umeketi mahali hapa, kuna watu wana hasira zao, kuna watu wana chuki zao na watu, kuna watu wana vita vyao wenyewe. Mtu anajua anaweza kujipiga vita mwenyewe. Kwa nini mimi sipati? Kwa nini mimi si hivi? Hizo ndiyo mizigo ambayo ukiacha hiyo mizigo, sasa Yesu anafanya makao ndani yako full, na hata ukatembea mahali kuna mchawi hautawahi dhurika. Wengi tuliookoka unasikia kwamba fulani amerogwa, fulani amefanywa nini, kwa sababu ya nafasi aliyoacha ambayo shetani anaingilia kumpiga vita. Haleluya. Wewe kuwa mtakatifu tu na mwenye haki, alafu Mungu atabeba mizigo yako. Anasema unitwike, unipatie mizigo yako nami nitakutegemeza, kwa sababu anaangalia wenye haki. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Humu humu tunapotembea tukihubiri, ndio unakuta kuna watumishi wa viwango vya juu, wengine wanauawa kwa chakula. Kuna andiko Elena ulitoa wewe, kuna andiko ulitoa, kuna watumishi wanaenda katika mambo kama haya, na ikifika wakati wa chakula wanawekewa sumu, wanarogwa na uchawi, kwa sababu wao wana mizigo yao wenyewe. Lao wangempa Yesu mizigo, wangetakasika, na yoyote ambaye angemjaribu angeumia yeye. Haleluya. Ndiposa nakuta watu wanaomtafuta Yesu katika roho na kweli, mchawi akija na uchawi wake anapigwa shoti kabla hajaroga, kwa sababu anadili na mtu mtakatifu. Lakini kama sisi ndani ya Bombolulu, ndani ya Beroya, ndani ya True Gospel, tutakuwa tunamhubiri Yesu kwa mdomo, lakini ndani mwetu tumeweka chuki na hasira, basi wazi kabisa ya kwamba ukiwekewa sumu utakufa, na utashangaa kwa nini umekufa, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni wangapi watumishi wanawekewa sumu kwa chakula na wanakufa? Kwa sababu wao nao wana vituko vyao. Haleluya. Wewe ukitaka ujaribiwe na ushinde hayo majaribu, mpatie Yesu mizigo yako. Haleluya. Watakujaribu na watasema wewe ndiyo mchawi. Mimi ninapozungumza nanyi sisemi vibaya, lakini nafundisha na wala sijisifu. Nimekaa kwetu wiki 3, sijalala kitandani, sijashikwa na homa yoyote, na nimerudi hapa hata bado sijapata homa yoyote. Haleluya. Kwa sababu gani? Mizigo yangu nimempa Yesu. Sasa mimi ni mwenye haki wake, ananilinda. Haleluya. Mvua imenyesha, jua imetoka, lakini nimekaa bila hata kahoma, na tena namtumikia, sijajisahau.
Kuna wakati mmoja nimeenda hata hizi ushirika na Friday nimeenda pia nikifanya na watu ushirika, kwa sababu najua kwamba Yesu amebeba mizigo yangu. Enyi wateule wa Kristo, leo nisikizeni. Kama unataka kuonekana mtu tofauti na waganga na wachawi wakushangae, mpatie Yesu mizigo yako. Kama Rua tumekosana, tafadhali tusameheane. Yesu abebe hiyo mizigo, mimi na wewe tubaki safi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wacheni niwaambie, kuna mahali ukifika ukisema haleluya, watu wana kiu ya neno. Nimetembea huko, nimetembea kwa hayo makanisa matatu. Ninakwambia hata walimu hapo, hata mareverend, hata wachungaji wana kiu ya kusikia jambo. Haleluya! Kwa sababu makanisa mengi hayazingatii neno la Mungu. Wengi wanazingatia utoaji. Alafu angalia katika hilo kanisa la huyo brother, 3 hours ni ngoma tu, du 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 du, 3 hours zote jamani. Yaani imepewa Aurlus Mabele peke yake yani. Hapa tu, hapa tu. 3 hours. Hapa tu, hapa tu. Nilicheza mpaka mabega yamechoka, lakini nimo tu. Haleluya. Hawapei neno priority kama vile sisi hapa. Sasa nina imani ya kwamba wewe ukialikwa mahali na uanze kuhubiri injili ya kweli, watu watashangaa. Mwanzo watu hawakuwa wanaandika, lakini ilipofika katikati kila mtu anatafuta kalamu yake aandike, kwa sababu wanasikia mambo ambayo yako kwa Biblia na hawajawahi kuambiwa. Si ni sawa? Kwa sababu gani? Umetumwa pale kufanya kazi ya Kristo. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitabu kinanipendeza sana, kabla sijaendelea sana. Nisomee wa Filipi 1 mstari wa 6. Paulo anaongea, anasema ile kazi aliyoianzisha Bwana ndani yake, Bwana ataikamilisha. Nisomee wa Filipi 1 tu mstari wa 6. Paulo anazungumza pale, na ni neno ambalo ni la kueleweka. Mungu hatamaliza kazi yake ndani yako kama bado umebeba mizigo. Unaona, mimi ndivyo hapa kanisani. Mimi hata watu wakitoka sina shida. Hata ukiona watu wanakimbia hapa, sio kazi yangu. Wanaweza kwenda hata wabaki wawili. Lakini maandiko inasema kama ni Yesu alianzisha hapa, atakamilisha hiyo kazi. Soma mtumishi.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 6 unasema, nami niliaminilo ndilo hili.
Twende tu polepole. Nami niliaminilo ndilo hili. Paulo anaongea huyo, sauti ya Paulo. Nami niliaminilo ndilo hili. Anaamini nini?
Ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu ifike. Haleluya.
Amina.
Ikiwa kuna Mungu, ikiwa kuna Yesu alianzisha huduma ya uimbaji ndani yako, kama alianzisha huduma ya kuhubiri, kama alianzisha huduma yoyote ndani yako, hiyo huduma ni kazi njema ambayo Kristo mwenyewe ndiyo ataikamilisha. Haleluya. Kama yeye ndiye alianzisha kusanyiko la Bombolulu, haina haja pale ukiwaza yeye alianzisha hiyo kazi njema ataimaliza. Si ni sawa? Sisi ni kuomba na kujitakasa tu, lakini kazi ni yeye anajua. Hakuna mtu anajua mshirika ataingia lini hapa. Hakuna mtu anajua mshirika atatoka lini. Hiyo kazi njema aliyoianzisha Baba ataimaliza mwenyewe. Haleluya. Nasema, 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 asante ewe Mungu wangu. Nasema, nasema, Nasema asante ewe Mungu, hakuna, hakuna, hakuna ewe Mungu, hakuna, hakuna, hakuna ewe Mungu wangu. Ingekuwa wanadamu wakizini wanasaki kama vile umbo wanavyosaki wiki nzima, uzinzi ungeisha. Ukiingiana na mwanamke unasakama for one week hapo, tukuone mkiburutana hapa, uzinzi ungei. Lakini tulihurumiwa, umbwa ndio wakizini wanakamatana. Mungu angetuwekea sisi hiyo, nani angekubali hiyo aibu? Haleluya! Kila mtu angeruka kando. Sasa tumehurumiwa, hatuonekani, lakini umo kwa umo tumo. Haleluya! Tumebeba mizigo yetu wenyewe. Nisomee Zaburi 50 mstari wa 15. Haleluya! Zaburi 50 mstari wa 15. Kama ingekuwa hivyo, wanadamu wangeogopa, hakuna hata mtu mmoja angejaribu. Haleluya! Zaburi 50 mstari wa 15.
Nitasoma.
Yes.
Ukaniite siku ya mateso.
Ukaniite siku ya mateso.
Nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya. Ikiwa wewe ni mwenye haki, wakati wowote unaona mateso, wakati wote unapitia mambo yasiyo sawa, umuite nani? Bwana, naye atakuokoa na wewe utamtukuza. Haleluya. Si haya mambo yanaendana tu vizuri jamani? Kama wewe ni mwenye haki, wakati wowote unapopitia majaribu, wakati wowote unapopitia shida, Bwana anasema ukaniite siku ya mateso, naye Bwana atasimama na wewe. Je, Bwana anaisikia sauti ya nani? Anasikia sauti ya mwenye haki. Mwenye haki huwa ameachilia. Haleluya. Wapendwa, wacheni niwaambie. Unaona huku sehemu ninatembea, nakwambia kuna vituko, watu hata hawaheshimiani, viongozi, vita. Yaani ukiangalia Bombolulu vile ambavyo tuko na format nzuri, tunaheshimiana, lakini kuna mahali unaenda hata hakuna heshima. Si ni sawa? Hakuna heshima. Kuna mahali unaenda ipo, kuna mahali unaenda hakuna. Haleluya. Lakini ikiwa sisi ni wenye haki, tukipatikana na mateso tumuite Bwana. Haleluya. Mimi kuna vitu vidogo vidogo tu wanaangalia katika maisha yangu kama mtumishi wa Mungu. Kweli kwetu kuna wachawi wale wa macho. Kwetu ukitembea na chakula kama unakula hivi unaweza rogwa na hicho chakula mkononi, kikaoza ndani ya tumbo. Kuna wale ambao ni wa mazoezi. Wale ambao ni wa mazoezi wanakuja kufanya mazoezi hapo kwenu usiku, wanakwenda kama swara, wanaruka mbio. Hiyo nyumba isona, nyumba ya mabati, wanaruka huko juu mpaka upande huu mwingine. Yaani wanakwenda, mimi nasikia mtu anakanyaga mabati wa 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 usiku. Mwingine amekuja ametupa mchanga, mwingine anakutegea ukiacha dirisha wazi anakutupia mavi. Wachawi wapo. Haleluya. Lakini sijakutana nao, nawasikia tu mimi. Sijakutana na, hata nikiwa kule nyumbani sisikii lolote. Mimi nikilala nalala kama mtoto mdogo. Haleluya. Kwa sababu nimempa Bwana mizigo yangu. Sitaki kubeba mzigo ambao utamkaribisha mchawi kwangu. Haleluya. Ewe mpendwa uliyekaa mahali hapa, kama una uzito wa roho kwa njia yoyote, Achilia, utaiona amani ya milele. Haleluya! Utaona amani ya milele. Ni kwa sababu gani shetani anapata nafasi ya kutujaribu? Kwa sababu ya vile vitu tumekatalia. Hivyo hiyo mizigo hiyo ndiyo shetani anafuata, maana ndiyo mali yake. Inzi hawezi kwenda mahali hakuna mavi, si ni sawa? Sasa ikiwa kuna kitu ndani yako cha shetani, atapata njia ya kuingia kwako. Wewe achilia tu. Haleluya! Na useme Yesu, nibebee mzigo, na hautawahi kusumbuana na wanadamu wa aina yoyote, maana mtu yoyote mwenye haki wa Mungu kweli haeleweki. Haleluya! Haelewe. Anaweza fanya hii saa hii, anaweza fanya hii saa hii. Haleluya! Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi wa Kristo, achilia mizigo, utembee kwa amani. Haleluya! Hata katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, mama akibeba mzigo, ndiyo shetani anapiga zaidi watoto walio ndani ya ile nyumba, ndiyo vita vinakuwa vizito zaidi. Mzee akibeba mzigo, ndiyo vita vinakuwa vikali. Lakini achilieni muone amani. Haleluya! Achilieni muone amani ya Mungu itakavyokaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusome kitabu kingine tena ambacho nataka ni Isaya 1:18. Hiyo utasoma, wacha niigusie tu. Inasema, njooni tusemezane, hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu, lakini Bwana anasema njoo tusemezane. Haleluya. Kwa nini anakuita? Kwa sababu anaona ukibeba hiyo mizigo utateseka. Sasa anakuambia njoo tusemezane, niambie mwanangu, kuna shida gani? Jamani, Mungu si anatupenda mpaka amemtuma nabii wake Isaya akimwambia, waambie watoto wangu waje tuongee, kama kuna jambo baya waje tuongee, na tukishaongea mimi nitawasamehe na nitabeba nini? Mizigo yao. Haleluya. Mtu mmoja alienda kukata miti, na akiwa katika kukata miti, ile miti ikaona kwamba lile shoka mpini wake pia ni mti. Sasa miti ikajua, leo mkata miti amekuja na shoka ambaye mpini wa hiyo shoka ni mti kama sisi, basi wakati wa kukata kutakuwa na huruma ya kwamba mti mwenzetu atatuonea huruma. Maana mpini si ni mti. Sasa wakajua, shoka mpini wake ni mti, sasa tutakatwa na huruma. Lakini mkata miti alipoanza kukata miti, alikata bila huruma. Haleluya. Hii inamaanisha nini? Tunaweza kuwa sote tumeokoka tukaitana ndugu katika Kristo, lakini huyo ndugu yako ambaye ni muokovu kama wewe ndiye atakaye kuumiza zaidi. Sijui kama unanielewa. Usifurahie kwamba huyu ni muokovu mwenzangu, mteule mwenzangu, huyo ndiye atagonga msumari wa mwisho kwako. Hakuna kitu chochote atakusaidia nayo, kwa sababu ndani ya wokovu tukibeba mizigo tunakuwa wajanja, hatusemi ukweli, tunaanza vita wenyewe kwa wenyewe. Sasa mti ulipoona kwamba mpini ni mti mwenzake, akafurahia kwamba leo mpini ni mwenzetu, lakini huyo mwenzao hakuwasaidia. Ndiposa unaweza kuona mmeokoka nyote, lakini huyo mwenzako aliyeokoka ndiye anayekupiga vita katika huduma ulio nayo, ndiye anayekusengenya, ndiye anayetaka mumeo au mkeo, ndiye anayeweka fitina, ndiye anayeweka chumvi katika kidonda. Haleluya. Kwa hivyo hata kama umeokoka, jiamini wewe na umpe nani mizigo yako? Yesu, sio mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu utamwambia, na kesho ataweka chumvi, na kesho atakusengenya, kesho atakutoa nje. Haleluya. Kwa hivyo uokovu ni wako na mizigo yako mpe nani? Ndio maana Yesu akasema, Mungu akasema katika Isaya 1:18, njooni tusemezane. Si ni sawa? Alafu anamalizia na Mathayo 11:28 anaposema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Hili somo nataka ulielewe vizuri. Ndugu Nzai hapa akiwa na chuki, yeye Nzai mwenyewe kwanza hatakuwa na amani na atakuwa yuko jela, kwa sababu hiyo chuki aliyonayo ndiyo shetani anatumia kumpiga yeye mwenyewe na kupiga na wengine walio karibu naye. Haleluya. Tukiachilia mizigo, maisha itakuwa vizuri. Lakini mara nyingi tunakosa hekima. Nisomee Mhubiri 7:11 na 12. Hekima ndiyo tunakosa. Ukiona mtu anafura sana, mtu anateta sana, mtu analalamika sana, ameikosa hekima ya Mungu. Ukiwa na hekima ya Mungu utajua suluhu ni kusamehe, suluhu ni kuachilia. Lakini kama huna hekima, mara nyingi utateta na watu, utapiga vita ambavyo si vya kwako. Haleluya. Nisomee Mhubiri mpendwa. Mhubiri 7:11 na 12.
Kitabu ni Mhubiri 7 mstari wa 11 inasema, hekima ni njema.
Hekima ni njema, Mfano wa urithi.
mfano wa urithi.
Tulia kidogo. Hekima ni njema, mfano wa urithi. Hii ni sawa na kusema ya kwamba hata mtu asipokurithisha mali za dunia za kuonekana, lakini akupe urithi wa hekima ni bora zaidi. Si ni sawa? Babu zetu kitambo walikuwa wanapeana wosia, mwanangu, hata hiyo katika Methali imezungumza sana, Methali 1 hapo mpaka 4. Mwanangu usifanye hivi. Yani anampa hekima mwanawe. Kwa hivyo mtu yote anayekupa hekima ya kuishi na watu anakupa urithi, anakuachia mali isiyoonekana. Anakupa tu hekima, mwanangu, ukifika mahali kuna watu ongea vizuri, hasira isitawale hekima yako ya kufanya maamuzi. Huyo mtu anakupa urithi. Si ni sawa? Mbali na yule aliyekuachia pesa na magari na hakukuambia hekima, kwa sababu magari si utapeleka, utagonganisha, utauza. Lakini yule ambaye anakupa hekima kwamba mwanangu, fanya hivi na hivi, utaendelea, utakuja kununua gari mwenyewe hata kama hakukuachia, kwa sababu amekupa hekima ambayo ni mojawapo ya urithi. Si ni sawa? Ni mfano wa urithi. Ukijua kuishi na watu utapiga hatua tu, lakini hata ukaachiwa pesa ngapi, kama una hekima, hiyo pesa kwanza utaiharibu, na hiyo pesa ndiyo itakuua. Kwa hiyo afadhali upewe hekima. Ndio maana unakuta wazazi wazuri wanachapa watoto wao. Wakimuona mtoto anakosea, anamwambia hii ni mbaya na kuchapa, wacha. Anampatia urithi wa hekima. Lakini akimwacha tu afanye kile anataka, alafu amwachie milioni 5, huyu mtoto hatajua kutumia milioni 5 vizuri, maana hakupewa nini? Hekima. Kwa hiyo hekima ni mfano wa urithi. Mtu akikufundisha vitu fulani ni sawa na kwamba amekuwekea urithi. Kama hii misingi ambayo tunaweka, keti kidogo Lydia, hii msingi ambayo tunaweka ya kwamba ukitaka kuwa mtumishi mzuri, heshimu mtu aliye juu yako, heshimu mchungaji wako. Huwa ni hekima sana, lakini wengi wanadharau. Si ni sawa? Hauwezi kuwa mtumishi mzuri kama ulimdharau mtumishi wako. Hiyo ni hekima ambayo haipo. Si ni sawa? Na sasa hivi wengi wamekuwa washindani tu, wengine wanashindana hata na wachungaji. Haleluya. Wengine wanashindana na wachungaji wenyewe. Haleluya. Mchungaji akisema hii, yeye anaenda kuwekea kikao, anapinga. Haleluya. Watu wakisaidia mchungaji na kitu, na yeye anataka pia apewe, kana kwamba yeye amefikia kiwango cha uchungaji. Usishindane na watumishi. Hekima ya kweli ni kwamba heshimu mkufunzi wako. Haleluya. Na hiyo itakupa wewe nguvu ya kuwa mtumishi siku za kesho. Haleluya. Ukiwa hapa, usiwahi kushindana na mtu aliye juu yako katika huduma. Hiyo ni hekima ninawapatia. Usishindane na mtu aliye juu yako katika huduma. Hekima iliyopo ni hii. Unajua kuna wakati mwingine mimi huwa nashangaa sana ya kwamba niko na viongozi hapa, Ama kanisa ina viongozi, lakini unakuta wakati mwingine viongozi walio chini yangu wanakuwa ni wabaya. Unakuta hao viongozi hawafanyi kazi yao vizuri, pengine wanaomba mtu pesa, pengine wanalazimisha mtu afanye kazi fulani. Basi hekima ya kutumia ni nini? Kama kuna kiongozi anakufatafata na mambo yasiyofaa, hekima ni kumwambia mimi hii sita ama siwezi. Umeambiwa toa pesa na una, si useme uwezi. Umeambiwa fanya kazi fulani na utaweza, si useme uwezi. Lakini unakuta mtu anachukulia ile inamfukuza kanisani, si ndio? Inamfukuza kanisani, anatoka akienda kusema fulani aliniambia hivi. Mbona hukumwambia we karabu hii umeniambia mimi kwa sasa? Usilaumu kanisa yote kwa sababu la kosa la mtu mmoja. Usikimbie kusanyiko kwa sababu ya kosa ya mtu mmoja. Pengine huyo kiongozi mmoja ndiyo mbaya. Na kitu kama hutaki, si useme sitaki. Ukitaka kuwa mtu straightforward ni kwamba ukiambiwa kitu ambacho roho yako haitaki, sema hii mimi sitaki. Lakini usitoke ukienda kusema kanisa ile watu wako hivi. Ni huyo mmoja tu, si wote. Si ni sawa? Huyo huyo mmoja ndio useme fulani aliniambia hivi na mimi. Lakini unakuta mtu anahama hapa, anaenda kutangaza viongozi pale wako hivi. Ni wote waliokufuata, ni wote waliokukosea, ni mmoja. Hiyo ni kukosa hekima. Ukiwa na hekima, dili na huyo mtu mmoja ambaye amekufanyia nini ubaya. Twende mstari wa 12. Nasemaje?
12 nasema, Kwa maana hekima ni ulinzi.
Yes. Kwa maana hekima ni ulinzi.
Kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba.
Hekima humhifadhi yeye aliye nayo.
Hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Haleluya.
Amina.
Hekima ni nini?
Ni ulinzi.
Ulinzi. Alafu hekima humhifadhi yeye anayeweka hekima. Haleluya. Wapendwa, ukitaka Yesu akubebee mizigo yako, wewe mwenyewe kwanza kuwa mwenye haki. Haleluya. Tembea kwa njia zilizo sawa. Haleluya. Naye Yesu atakubeba. Na mambo mengine utakuwa unasikia tu imetendeka, lakini kwako inapita. Na maandiko inasema wakati wewe ni mtu naye mcha Mungu, kumcha kwako Mungu kunaweza kubeba familia yako yote. Haleluya. Mambo ambayo yangepata familia yako, ukipiga magoti inapita. Haleluya. Inapita kwa sababu wewe ni mwenye haki. Nasema, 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 ewe Mungu, nasema, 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 ewe Mungu, hakuna, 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 ewe Mungu wa Baba, naomba kiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki Baba, naomba ubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki. Macho yangu nayainua, ubadilishe, unibariki, Sitoki hapa usiponibariki. Naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ulimbadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake ni mbarikiwa. Nami naomba kubarikiwa na Baba, naomba kiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Tunaenda ni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tunaenda ni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tuyafue mavazi yetu, tuwe tayari kwa safari. Dhambi ndogo haziingi. Wapi? Tunaenda ni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tutaenda mbinguni kwa Baba wakati tumejiachilia, wakati Baba amebeba mizigo yetu, wakati tumetakaswa na yeye. Hapo ndipo tutakapoenda mbinguni kwa Baba. Nisomee Waibrania 11 mstari wa 6. Tunataka tumalizie hapo. Ninajua tuko pamoja na leo hii. Usibebe tena mizigo yako. Kanisa, mumefika kwa wingi. Hakika ujumbe huu uwabariki. Muache kubeba mizigo yenu. Ukitaka kuwa na amani chini ya jua, ni umpe Yesu mizigo yako akubebee. Lakini hata kubebea mizigo yako kama humwamini. Waibrania 11 mstari wa 6, nikiwa nitamalizia hapo ikiwa tunasonga mbele. Soma Waibrania.
Kitabu Waibrania mlango wa 11 mstari wa 6.
Ndiyo.
Nasema, Lakini pasipo
Yes. Lakini pasipo
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima
aamini kwamba yeye yuko.
Aamini kwamba yeye yuko. Ngoja utaendelea. Lakini pasipo imani haiwezekani. Yaani usipomwamini Kristo hatabeba mzigo wako. Mtu yeyote anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Hakuna vile Yesu atakubebea mizigo yako na haumwamini. Haleluya. Kuna vitu huwa tunaongea lakini inaonekana kama hazieleweki. Unaona hapa tuko kanisani. Lao sasa hii kukafanyika unyakuzi, unaweza kuta watu wawili au watatu peke yake ndio wamenyakuliwa. Kwa sababu wengine ni church goers, wanaenda tu kwa sababu watu wanaenda. Lakini sasa hivi Yesu akajifunua ama watu wakanyakuliwa saa hii, unaweza kupata hatufiki watu watano hapa tutakaonyakuliwa, kwa sababu ya mambo na makunyanzi tuliyojaza ndani ya mioyo yetu. Kama mngekuwa mnanielewa na ninawaambia vile ninavyotembea nikiona mambo, wapendwa, ungesafisha roho yako ukasema Yesu tawala. Na mtu yeyote ambaye Yesu anatawala roho yake, huyo mtu ni mtakatifu. Huyo mtu hata ukimwangalia namna hii, ukija na mambo yako ya giza, anaogopesha. Kuna wamama, mmoja labda awe ni msengenyaji, lakini hawezi kumfata mama fulani kwa sababu akimwangalia yule mama amejaa upako. Haleluya. Pengine mtu ni msengenyaji hapa kwa wamama, lakini atakwambia mama fulani mwache, yule haeleweki. Kuna kitu kiko ndani ya huyo mama ambacho ni kizito, ambacho hakitaki masengenyo. Si ni sawa? Kwa hivyo hata yeye msengenyaji mwenyewe anasema yule wacha nimuache, kwa sababu ya nguvu za Roho. Haleluya. Wazee wako hapa, kuna fitina, usitoe pesa ya sukari, usitoe nini. Lakini kuna mzee mwingine utaenda kumwambia mambo ya kutoa pesa ya sukari, unaogopa mwenyewe. Ukiangalia na moto unaowaka ndani yake unasema huyu mzee hata upuzi siwezi kumwambia, kwa sababu ameachilia na amejaa upako wa Kristo na anajua anatembea safari gani. Kwa sababu kuna wengine hawajui safari gani wanaotembea. Kwa hivyo ukiachilia na ujazwe na Roho na ujue Mungu yupo, hakika imani yako itasimama na mizigo yako itabebwa. Haleluya. Japo kuna mapito ni lazima katika maisha, hata uwe umeokoka utapitia, lakini mwisho itaisha kwa sababu ya nguvu za Roho na haki yako itakutetea. Mstari huo wa ngapi unasemaje? Imetosha ama twende ngapi?
Bado hujaisha.
Ehe.
Wacha nirudie vizuri.
Yes.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu,
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu
lazima aamini,
lazima aamini kwamba huyo Mungu yupo,
kwamba yeye yupo, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao,
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Je, unaweza kwenda kwa Mungu kama huamini kwamba huyo Mungu yupo? Utakuwa unaenda kwa nani? Haleluya. Ukienda kwa Mungu ni lazima imani yako iwe inaamini kwamba Mungu yuko. Ni nani? Yesu Kristo. Haleluya. Sasa wengi wetu tunapotoka manyumbani tunakuja katika makusanyiko, lakini ndani mwetu hatuamini kwamba huyo Mungu yupo. Ndiposa nakuta upepo ukija unakupiga, jambo dogo ushakasirika, ukisengenywa kidogo ushafanya nini. Lakini kuna watu wako katika makusanyiko hata wasikie kwamba mtu ameongea juu ya jina lao, wao hawana shida na hiyo, maana wamejaa, hawana haja na hiyo, hiyo iliwapita, wako zaidi ya hiyo. Haleluya. Na watu kama hao hawakwaziki, yeye anajua kile amefata. Haleluya. Kuna makusanyiko mengine tunakuta mtu anakataza mwenzake, usifanye hii, usifanye. Yaani unakuta vitu vinatokea vya ajabu ajabu, na yeye anayekatazwa naye anasikia, kwa sababu hana nguvu za Roho. Paulo anasema Ya kwamba mtu kama huyo hata kula naye msile naye. Hebu nisomee hicho kitabu, ni kitamu sana. Wakorintho wa kwanza 5 anzia mstari wa 9. Yaani mtu wa hila, mtu wa machukizo kama hayo, mtu wa masengenyo, mtu wa uzinzi, hata kula naye msile naye, ingawaji kuna fumbo hapo. Wakorintho wa kwanza 5. 5 anzia 9 mpaka 12. Haleluya. Haleluya.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6. Inasema 9.
9.
Inasema nawaandikia katika waraka wangu,
ndiyo, nawaandikia katika waraka wangu
kwamba msichangamane na wazinzi.
Kwamba msichangamane na wazinzi.
10.
10.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
au na wenye kutamani,
au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi,
au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu,
au na wenye kuabudu sanamu.
Maana hapo
Maana hapo
ingewalazimu kutoka katika dunia.
Ingewalazimu kutoka katika dunia. 11.
11.
Yes.
Lakini mambo yalivyo,
Lakini mambo yalivyo,
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
naliwaambia msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani,
ikiwa ni mzinzi au mwenye kutamani,
au mwenye kuabudu sanamu,
au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi, Mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye,
Mtu wa namna hii msikubali hata Kula naye.
kula naye.
Haleluya. Maana ataleta chachu na hiyo chachu itaingia kwa donge nzima. Haleluya. Wapendwa watumishi wa Mungu, viatu vya high heel havivaliwi kwa mwendo mrefu, si ni sawa? Wamama mnavijua viatu vya high heel, yani viatu ambavyo ukivaa unainuka matako hivi. Unainuka hivi, uko hivi. Alafu vimeinuliwa na chuma. Viatu vile vinataka mtu ambaye ana gari yake, anavaa kwa muda, yuko ndani ya gari, akishuka anaingia wapi? Ofisini, si sawa? Yaani akitoka kwa gari anaingia ofisini. High heel inakufaa wewe, maana miguu yako iko hii, yaani yeye mwenyewe akisimama yuko hivi, si sawa? Kwa hivyo anataka mwendo mfupi. Haleluya. Lakini hauwezi kuvaa high heel, viatu vya kuinuka juu vile, kutoka Bombolulu mpaka Mwembe Tayari. Utakipata my friend. Utajua kweli si viatu vile. Haleluya. Sasa sisi ambao tuna mwendo mrefu wa kumtafuta Kristo, viatu hivyo havitufai, si sawa? Sisi tuendelee na viatu vyetu vya chini, si sawa? Tuende mwendo wa polepole. Tusijifanye tunajua kusengenya, tunajua kuongea. Hapana. Vaa viatu vyako vile vinavyokutosha. Viatu vinavyokutosha ni marafiki wanaoenda kama wewe, ni watu ambao hawana shida, ni watu waliobebewa mizigo. Lakini ukitaka high heel utoke Bombolulu mpaka Mwembe Tayari, huo mguu utakuwa umevunjika tayari. Maana si viatu vya mwendo mrefu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tuombe kidogo alafu tumalize ibada. Nataka kila mtu aongee na Mungu wake, amwambie Mungu nibebee mizigo. Mwambie Yesu nibebee mizigo. Haleluya. Nitakapoimba imba pamoja nami, alafu tuombe pamoja. Mizigo iliyo ndani yetu wacha tumpatie Kristo. Anasema wakati wowote tukiwa katika shida tupate kumuita, lakini ataitikia sauti ya nani? Ataitikia sauti ya yule aliyeachilia mizigo na anatembea vizuri. Si ni hivyo jamani? Baba naomba ikiwa sitoki hapa usiponibariki, naomba ubariki Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba iwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza, tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza. Oh Yesu, tengeneza, tengeneza. Oh Yesu, mimi ni udongo, nawe tengeneza. Baba tutengeneze, Yesu tufinyange, Baba tubebee mizigo yetu. Oh Yesu, usiku wa leo beba mizigo yetu. Baba beba mizigo yetu, tutengeneze Baba, haki yako ikaingie ndani mwetu. Wacha ukazidi kututakasa, zidi kutufinyanga Yesu, katika mwili na katika roho. Finyanga, finyanga Yesu, chukua kilicho kibaya utubebee, tubebee mizigo yetu. Tuko huru Baba, tuko huru mbele zako. Beba mizigo yetu Baba. Oh Yesu, umesema tukuite wakati wa mateso. Baba, tunateswa na mizigo, mizigo imetutesa, mioyo yetu imejaa, kuna makunyanzi, kuna takataka zimetuzuia maombi yetu yasikufikie. Jioni ya leo Yesu, tunajiachilia mikononi mwako ukapate kubeba mizigo yetu. Unasema katika Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu, pumzisha wanao, pumzisha wanao mizigo. Baba, tunanyenyekea, tuko mbele zako Yesu, tukinyenyekea kwa kila namna. O Yesu, tawala roho zetu. Ndani ya mioyo ndipo panapokaa machafu yote, ndipo panapokaa ubaya wote. Jioni ya leo safisha hiyo mizigo, safisha hiyo mizigo, takasa, takasa. O Yesu, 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 beba, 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 beba chochote, beba takataka. O Yesu, umesema tukutwike mizigo katika Zaburi ya 55 mstari ule wa 22. Umesema tukutwike mizigo nawe utatutegemeza. Beba mizigo yetu ukatutegemeze kifuani kwako, tukapate kuwa wakamilifu, tukapate kuwa watakatifu.
Yesu. Baba unaweza. Yesu unaweza. Jioni ya leo Baba, ibada yako Yesu imetendeka vyema. Neema yako ikazidi juu yetu, maana unaenda kubeba mizigo yetu, unaenda kututakasa. Tuweke huru Baba kwa kubeba mizigo yetu. Asante Yesu, asante jioni ya leo. Wamama hawa wanalia mbele zako, wazee Yesu wanakuhitaji, ukabebe mizigo yao, tusibaki jinsi tulivyo. Jioni ya leo wacha mabadiliko yakaonekane, wacha ukuu wako ukazidi ndani yetu. Zidi kututakasa Baba yangu, zidi kututendea Baba yangu, zidi kutuinua Baba yangu, maana unaweza. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. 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 Siri ya wokovu wangu wajua. Ya wokovu wangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Baba Yesu Kristo, Baba muweza wa yote, Mungu unayekaa mahali pasiri, Mungu unayetakasa Yesu. Oh Yesu Kristo, Baba tunakuhitaji. Nenda ukabebe mizigo yetu. Yesu, beba mizigo yetu. Unasema katika Zaburi ya 55 mstari wa 22 ya kwamba tukutwike mizigo yetu nawe utatutegemeza. Jioni hii Baba, chochote ambacho ni mzigo katika huduma yetu, Baba nenda ukatubebee. Chochote ambayo ni mzigo katika ndoa yetu, Baba nenda ukatubebee. Chochote ambayo ni mzigo katika kazi yako, Baba beba mwenyewe. Oh Yesu, tubebee mizigo ili tukazidi kuwa watakatifu. Unasema ya kwamba tunapokuja kwako tukiwa watakatifu, Baba utatuitikia wakati wa mateso, lakini tukiwa na mizigo Baba hautatusikia. Yesu, sikia sauti yetu jioni ya leo. Takasa wa mama hawa, takasa wazee hawa, vijana na hata watoto, watakase na kubeba hizo mizigo zote. Chochote kilicho ndani yetu, makunyanzi ya masengenyo, vita na hila na unafiki ambayo imetuzuia tusipate kukufikia, Baba beba hiyo mizigo, tukabaki huru, tukija kwako tuwe watakatifu. Asante kwa kesha njema, asante kwa ibada njema. Yesu, tunakuregeshea shukrani. Simama mwenyewe kwa kila jambo, simama katika familia zetu. Tunahitaji kuona uso wako na matendo yako. Asante Baba yangu, asante Yesu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu kiongozi wa ibada.
Mama umetakasika, mzee umetakasika, mizigo yote tumemaliza usiku wa leo. Sasa ni njia iwe safi tu, twende kwa Baba, baraka zake zikatufikie. Asanteni kwa kipindi hicho.
Amina.